Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali.
E studio nyakwar Ramogi to wadwaro bende jowetewa ma wan godo kae ma ochung' ne tich mar keyo weche Ken Odiwuor kaachiel kod Zedi. Bende wadwa ni gin bende gigernwa ni mar ma dalagi kendo ging'eyo weche matimore kaendi e yo makare. Omiyo thuolo ni endi wamiyo Zedi kaachiel gi Ken Odiwuor. Zedi, Ken Odiwuor, pimnwa ni gima ineno katimore e dala mar Asego Kanyada kaendi en gino ma iseneno ndaloni mar ngimani koso ooyo? Ken Odiwuor. Ken Odiwuor, thuolo ni en mari.
Erokamano ahinya Festus Amimo, awinji maber kabisa. Iwinja. Erokamano ahinya Festus Amimo.
Basi baada ya Adjutant kuhakikisha kwamba gwaride liko tayari siku ya leo, ni zamu ya mkuu wa gwaride hili kuweza kuchukua usukani wa gwaride kutoka kwake parade adjutant.
Jatend piny kendo maendi thuolo ni endi Manding'e lere jopiny kaka weche chalo.
Erokamano ahinya jafwambo Festus Amimo kuom thuolo ma kamaendi. En ni nyaka gi sani e lap tuke mar Raila Odinga Stadium ma bende yudore e kaunti ma Homa Bay. Mokwongo kendo sama bende waloso ni waneno ka bende.
That is the Prime Cabinet Secretary just arriving to the celebrations.
Prime Cabinet Secretary. Moro achiel kachiel mar miel
Naye baada ya kumkabidhi anaondoka kwa muda mfupi sana aliyoweza pewa ili akaweze kuchukua nafasi yake rasmi ndani ya gwaride hili.
Stadium opong' kabisa kendo oganda owuok.
Basi kwa ishara ya ngoma ndogo hiyo, mkuu wa divisheni ya kwanza, divisheni ya pili, divisheni ya tatu na divisheni ya nne wakiweza kuingia ndani ya gwaride kusimama mbele ya vikundi vyao. Sharti pia nao kuweza kuwekwa sawa.
Spika wa mbunge yote mawili, bunge la kitaifa likiongozwa naye Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Spika wa Seneti Mheshimiwa Jeffwa Amason Kingi, mkuu wa mawaziri, waheshimiwa mawaziri, gavana wa jimbo la Homa Bay, Gavana Gladys Atieno Nyasuna Wanga, waheshimiwa mawaziri, katibu wa wizara mbalimbali, waheshimiwa wabunge, maafisa wa ngazi za juu wa majeshi ya ulinzi na asasi za usalama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni leo tarehe mosi Juni mwaka huu 2025 kwa sherehe za Madaraka gatuzi la Homa Bay. Wima uwanjani ni gwaride la heshima linaandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu, mavazi ya samawati jeshi la wanaanga, mavazi meupe jeshi la wanamaji. Mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Daniel Mwange Msau. Divisheni ya kwanza ya jeshi Commandos chini yake Meja Zefania Onyampu. Divisheni ya pili chini yake Captain Joash Kitai. Divisheni ya tatu ya jeshi letu la wanaanga chini yake Meja Felix Nyoro Karanja. Divisheni ya nne jeshi la wanamaji chini yake Meja Vincent Mtua Mwikia. Parade Adjutant Captain Tom Ogoma Obonyo. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha saba, Luteni Victor Kiptum Bet akishirikiana naye Luteni Ibrahim Rajab Mohamed. Parade RSM Warrant Officer 1 Wilson Lekalepi. Wanaosindikiza bendera hii ya kikosi cha saba, Sergeant Mohamed Nur akishirikiana naye Sergeant Joseph Karanja. Mziki unazidi kupromoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini yake mkurugenzi mkuu Kanali Cyrus Njagi. Basi nimpishe mwenzangu aweze kufanya itifaki, kisha tutaweza kuendelea. Tafadhali.
Niombe kutangaza kuwasili kwa aliyekuwa Waziri Mkuu Baba Raila Amolo Odinga. Wapi makofi ya Baba Raila Amolo Odinga? Karibu kwenye uga Raila Odinga Stadium.
Asante sana mwenzangu. Mziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini yake Kanali Cyrus Njagi. Na hii leo uwanjani, mkurugenzi wa mziki jeshi la nchi kavu Captain Kelvin Ochieng Omulo, parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais chini yake Captain Simon Mwanganda, mkurugenzi wa mziki jeshi la wanamaji. Senior Drum Major Warrant Officer 2 Meshula Mtu wa Dhambo akishirikiana naye Jen Naserian Lenguris, tamasha za ndege, pamoja na Captain Boniface Otori hutuletea wanamiavuli wetu. Basi kupata kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, nitampisha mwenzangu aweze kuendelea na itifaki.
Asante mwenzangu, nitangaze tena kuwasili kwake Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Wapi makofi ya Naibu Rais?